Filamu za action miaka ya nyuma zilipendwa sana na watu wengi, huku mwigizaji Chuck Norris akiwa ndio mwigizaji pendwa zaidi. Na leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya Chuck Norris, safari yake ya maisha, kupita katika jeshi la anga la Marekani, kujifunza martial arts, na mwisho wa siku tunakwenda kuangaza urafiki wake na mwamba Bruce Lee ulikuweje. Lakini pia tutakwenda kuangaza mpambano ambao waliwahi kupambana. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii nzuri. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe unapata makala mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Sasa tuanze. Carlos Ray Norris, hilo ndilo jina lake kamili. Alizaliwa mnamo tarehe 10 Machi mwaka wa 1940 huko Ryan, Oklahoma nchini Marekani. Hivi sasa ana umri wa miaka 83. Hivyo Chuck Norris ni mkubwa kuliko Sylvester Stallone, John Rambo, Arnold, Dolph Lundgren, Van Damme, Tong Po na wengine mbalimbali wanazidiwa umri na mwamba Chuck Norris. Simulizi zinaeleza kuwa Chuck Norris kipindi yupo mtoto alikuwa mpole sana, legelege na mwenye aibu. Muda wote alikuwa akionewa na wenzake. Mara kadha wa kadha walikuwa wakimfuata na kumpiga, huku Chuck Norris akijisemea kutoka moyoni ya kwamba ipo siku moja na yeye atakuja kuwa na nguvu ili aweze kulipiza kisasi kwa watu ambao wanamuonea, kwa maana marafiki wanaomuonea. Lakini pia akili za shule Chuck Norris alikuwa nazo za kawaida, kwa maana ufaulu ambao alikuwa akiupata shule ni grade C, kwa maana alikuwa na akili za kawaida tu, kutofautiana na Dolph Lundgren ambaye yeye kipindi anasoma alikuwa akipiga A masomo yote. Kutokana na Chuck Norris kuwa na ndoto ya kuja kuwa na nguvu siku moja, ndoto yake ilianza kutimia akiwa na umri wa miaka 18, ambapo alijiunga na jeshi la anga la Marekani. Kutokana na kutumikia jeshi la anga la Marekani kwa miaka 4 kulimbadilisha sana Chuck Norris, akatoka katika ule ulegelege, upole, na sasa akawa mkakamavu na yuko vizuri kweli kweli. Kuna mwaka mmoja alienda nchini Korea Kusini katika airbase moja huko kwenye mafunzo, ndipo aliweza kupata fursa ya kwenda kusomea martial arts ama kujifunza martial arts, ambapo alijifunza mtindo wa mapigano uitwao Tang Soo Do na kupata mkanda mweusi. Lakini pia Chuck Norris amejifunza mitindo mbalimbali ya ngumi kama karate, judo na aina tofauti tofauti. Kwa hivyo mwamba ameiva kweli kweli katika mitindo ya ngumi. Mnamo mwaka wa 1962 Chuck Norris alirudi Marekani, na kutokana na utumishi wake wa jeshini, Chuck Norris akaamua kufungua dojo ya martial arts, kwa maana shule ya martial arts, ili aweze kupata wateja. Ilibidi aweze kuingia katika mashindano mbalimbali ya martial arts pale nchini Marekani. Mashindano ya karate aliingia, na kwa mara ya kwanza kabisa ameingia, Chuck Norris aliweza kupoteza mapambano 10. Hakika aliweza kuhuzunika kweli kweli. Anahitaji kupata wanafunzi, lakini mbona anapoteza sana mapambano? Na hapo akaamua kucharuka, aonyeshe uwezo aliokuwa nao. Alianza kuwatembezea kichapo. Hakika Chuck Norris alikuwa akigawa kichapo na kuweza kubeba mikanda mbalimbali ya bingwa wa dunia katika karate. Alikuwa ni mwamba haswa mara baada ya kuweza kujanjaruka. Rekodi zinaeleza kwamba Chuck Norris alishinda mapambano 168, alitoa draw 2 na kupigwa mapambano 10 ya kwanza katika miaka yote aliyokuwa akishindana mapambano ya ngumi. Hivyo Chuck Norris alijizolea umaarufu sana kutokana na kushinda mara kwa mara katika mashindano ya martial arts, na mwaka wa 1974 alistaafu kucheza mashindano ya ngumi akiwa kama bingwa, akachana na mashindano ya karate, akaamua kuendelea na maisha yake mengine. Mara baada ya Chuck Norris kuweza kustaafu ngumi mwaka 74, alipata ombi la kucheza filamu ya Bruce Lee itwayo The Way of Dragon. Na ikumbukwe tu Bruce Lee na Norris walikuwa ni marafiki wa muda mrefu kweli kweli, kwa sababu urafiki wao ulianza kipindi cha miaka ya 60 pindi ambapo Chuck Norris alikuwa bingwa wa karate, na mara kadha wa kadha Bruce Lee alikuwa akimuita Chuck Norris nyumbani kwake, kisha wanafanya mazoezi na baadaye wanaanza kuzichapa kweli kweli. Unahisi kati ya Bruce Lee na Chuck Norris nani alikuwa akishinda katika mpambano wao ambao ulikuwa ukifanyika nyumbani kwake?
Bruce Lee? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Pia simulizi zinaeleza kuwa Chuck Norris kuna vitu alikuwa akimfundisha Bruce Lee, hasa kuruka mateke ya juu, wakati Bruce Lee yeye alikuwa na mtindo wake wa kupiga mitama na mateke ya saizi ya kiuno tu. Hapo Chuck Norris alimshauri Bruce Lee kuwa akiwa kama mpiganaji asichague sehemu ya kupiga, apige sehemu yoyote ile ambapo kuna nafasi ya kupiga. Hata ukiona kuna nafasi ya kupiga teke la uso, piga. Lakini Bruce kipindi hiko yeye alikuwa akipiga mateke ya saizi ya kiuno na mitama tu. Hivyo basi, kutokana na ushauri ambao Bruce Lee alipewa na Chuck Norris, akaamua kufanyia kazi, na hapo mwamba mkali bwana Chuck Norris akaanza kumfundisha Bruce Lee kuruka mateke ya juu sana maeneo ya uso, na aliweza kumfundisha kwa miezi 6, na kisha mwamba Bruce Lee akaiva kabisa katika mateke ya juu. Hivyo kuna vitu Bruce Lee aliweza kuongezewa na mtaalam Chuck Norris. Sasa tuendelee. Mafanikio makubwa Chuck Norris katika filamu aliyapata katika filamu itwayo Good Guys Wear Black ya mwaka wa 1978. Filamu hiyo ilifanya vizuri zaidi, lakini katika nchi za Afrika Mashariki watu wengi tunamfahamu Chuck Norris kupitia filamu yake itwayo Delta Force iliyozinduliwa mnamo Februari 14 mwaka wa 1986, ambapo Chuck Norris alikuwa akikabiliana na magaidi wa Lebanon waliokuwa wameteka ndege. Ni moja ya filamu pendwa sana kwa watu wengi, filamu ambayo watu wengi waliweza kuikubali kweli kweli. Yani Chuck Norris ni miongoni mwa mwigizaji mkongwe na nguli pale nchini Marekani. Amecheza filamu nyingi kweli kweli, hata katika filamu za mfululizo wa Expendable, filamu zake Sylvester Stallone, John Rambo, Expendable 2, mwamba Chuck Norris alikuwemo na aliweza kushirikishwa. Alipewa dili hilo na mdogo wake Sylvester Stallone, John Rambo. Mara baada ya kuweza kuangaza maisha yake ya ngumi, lakini pia tukaangaza maisha yake ya sanaa, wacha tuweze kuangaza maisha yake binafsi, kwa maana mke na watoto. Chuck Norris alimuoa mwanamke mmoja aitwaye Diana Helochek mnamo mwaka wa 1954 na wakaachana mwaka wa 1989. Kisha akaamua kumuoa mwanamke mwingine aitwaye Jenny Kerry na wawili hao wamefanikiwa kupata watoto, lakini katika wake zake wote wawili Chuck Norris ana watoto watano, kwa maana kila mke aliweza kuzaa naye watoto. Hiyo ndio historia fupi ya kwake mwamba Chuck Norris, moja ya mwigizaji nguli kweli kweli kutoka pale nchini Marekani. Mtazamaji wa Best TV, unakumbuka filamu gani ya kwake Chuck Norris uliipenda sana miaka ya nyuma? Kwa upande wangu mimi, filamu ambayo nilikubali zaidi kwa mbabe huyu ni filamu ya Delta Force, moja ya filamu bora kabisa na niliweza kuikubali since day one. Lakini pia na script ilivyokuwa ikielezea ama ujumbe wa filamu hiyo kuwa ndege ilitekwa na makamanda ilibidi waende wakaiokoe. Na kufikia hapo ndio mwisho wa makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.